Moja mtazamaji na mahakama. Hebu sasa tuungane na mwanahabari mwenza Shadrack Miti ambaye amekuwa akifuatilia hiyo taarifa kutoka kaunti ya Machakos. Shadrack, hebu pengine tuanze kwa kujua mashtaka yaliyomkabili pale mahakamani yalikuwa yepi?
Na ni kwamba kwa mujibu wa hati ya mashtaka ambayo tumeipata kutoka mahakamani ni kwamba mwalimu huyo mkuu alikabiliwa na mashtaka manne. Shtaka la kwanza lilikuwa ni uvamizi, uharibifu wa mali, kuchoma gari na kisha baadaye akafuatiwa na kosa mashtaka la kuchochea na kusababisha majeraha kwa wale watatu ambao ni Caroline B, Boniface Magana na yule dereva Immaculate. Na kwa hivyo alifika mbele ya hakimu mkuu Evans Keago ambapo hayo makosa yote manne ama tuhuma hizo zote nne alizosomewa alizikanusha, na hapo ndipo ikaamriwa kwamba aachiliwe kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Na kwa hivyo kesi hiyo kwa mujibu wa stakabadhi za mahakamani imeratibiwa kurejeshwa tena mnamo tarehe 18 mwezi wa Juni, ambapo kutafanyika kile kinachofahamiwa katika lugha ya Kiingereza kupokea kile kinachofahamiwa kama pre-trial directions, ambapo maagizo zaidi yatatolewa ili kujua kesi itachukua mkondo upi. Na kwa hivyo hadi kufikia sasa tunaarifiwa kwamba hajatoka, yupo katika mojawapo ya vizuizi hapa mahakamani, lakini inatarajiwa kwamba iwapo utaratibu wote na hatua zote zitafuatiliwa na kutekelezwa kwa mujibu wa kanuni za mahakama, basi atakuwa akiachiliwa na kuondoka. Lakini hadi kufikia sasa tunajua kwamba ndiyo dhamana ilitolewa, lakini hajatoka hadi mpaka ule utaratibu wote utakapokamilishwa ndipo atakapoachiliwa. Nakumbuka katika mashtaka hayo ni kwamba alishtakiwa na wengine ambao hawakuwa mahakamani, na kwa hivyo hatujui wale ambao wanatajwa katika ambao mahakama inasema ama kile cheti cha mahakama kinasema hawako mahakamani. Hatujui kama ni wamiliki wa shule ama baadhi ya walimu ama ni kutokana na kile wajua lugha ya mahakama ni kwamba unaposema wengine ambao hawakuwa mahakamani huenda ikawa imefungamanishwa na hata wale wanafunzi, lakini yeye ndiye aliyefikishwa mahakamani, lakini hati ya mahakama ikasoma kwamba ameshtakiwa pamoja na wengine ambao hawako mahakamani. Na kwa hivyo yeye ndiye aliyefikishwa akasomewa mashtaka na akayapinga, na baada ya utaratibu wote kufuatwa, basi ikaamuliwa kwamba aachiliwe kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Nick.
Na asante sana Shadrack Miti kutoka mahakama ya Machakos. Bila shaka kiripoti pale kwamba bwana huyu John Kyalo atarudi tena mahakamani tarehe 18 mwezi Juni. Asante sana Shadrack Miti. Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo bila shaka tutazidi kuipa kipaumbele katika taarifa zetu hapa ndani ya KTN kuhusiana na masuala ya uhuru wa mwanahabari. Mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa serikali imetangaza